Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Weekend nyingine ya English Premier League. Bahati nzuri ambayo tunayo katika miaka ya karibuni ni kwamba karibu kila weekend kuna big game, na weekend hii ni Arsenal dhidi ya Liverpool moja kwa moja kutoka Emirates, uwanja unaochukua mashabiki 60,000. Kunakuwa kuna hukumu fulani inataka itolewe kwa Arsenal, kama ni kweli wako vizuri kama ambavyo mashabiki wao wamekuwa wakijitamba pamoja na wachezaji wao tangu baada ya kufungwa mechi mbili za mwanzo. Mimi huwa napenda kuita ubatizo wa moto kati ya Manchester walivyocheza na Manchester City mechi ya kwanza, wakaja wakacheza na Chelsea mechi ya pili, zote wakapoteza. Baada ya hapo wameshinda mechi zote za ligi isipokuwa sare ya weekend iliyopita dhidi ya Crystal Palace. Wamekusanya pointi 22 kuanzia pale ambako walifunga mechi mbili za kwanza na Manchester City na Chelsea. Sasa wanakutana na kigongo kingine ambacho kinatarajiwa kuwa katika mbio za ubingwa mpaka mwisho na moja kwa moja kuingia katika top 4, Liverpool ya Jurgen Klopp, ambayo ni moja kati ya timu tishio duniani kwa maana namna wanavyoshambulia, namna wanavyocheza katika eneo la kiungo na namna wanavyojilinda nyuma. Itakuwa ni bonge la mechi kutoka pale Emirates Stadium. Ni mtihani mkubwa sana kwa Unai Emery kuonyesha kwamba je, na yeye ni kocha wa mechi kubwa au ni kocha wa zile mechi ndogo ambazo amepita nyingi hapa katikati ya kukusanya pointi 22. Hili ndio swali ambalo mashabiki wengi sana wanataka kujua, lakini zaidi vile vile ni kuipima tabia ya Liverpool kwamba mara nyingi huwa wanatengeneza vikosi vizuri, lakini wameshindwa kurudia yale mafanikio waliopata mwaka 90 wakati wanachukua ubingwa wa England kwa mara ya mwisho. Ukiangalia saa yako, ukirudisha nyuma nyakati, ukiangalia kalenda yako unagundua sasa hivi ni miaka 28 na Mei mwakani utakuwa ni mwaka 29. Wana uwezo kikosi hiki kurudia mafanikio ambayo walikuwa nayo kina John Barnes, Bruce Grobbelaar, Mark Wright na wengineo. Ndio swala ambalo mashabiki wanajiuliza, na moja kati ya mtihani wao ni kutembelea katika dimba la Emirates Jumamosi jioni. Itakuwa bonge la mechi ukizingatia kwamba Arsenal wanaonekana wanakuja vizuri. Kocha mmoja Muhispania Unai Emery anakiunda kikosi vizuri sana, akiishia pale alipo pumzi zilipokata kwa Arsene Wenger. Hiki ndicho ambacho mashabiki wa Arsenal wanakitarajia kwamba ataanza kuonyesha ubabe wake kwa mechi kubwa, lakini Jurgen Klopp atathibitisha kwamba ni kweli ana pumzi na nguvu za kumfukuza Manchester City tofauti na msimu uliopita. Mohamed Salah ameanza kurudi katika form. Ukimwangalia Salah sasa hivi ni kama yule wa msimu ulioishia, baada ya kuanza kusuasua, sasa hivi anarudi vizuri sana. Lakini kama ni kufunga mabao, basi Arsenal ni moja kati ya timu ambazo zinafunga sana. Wana matatizo katika safu ya ulinzi ambayo Unai Emery bado hajatengeneza vizuri, lakini ukija kuangalia katika swala la ushambuliaji, Arsenal anafunga sana. Na hata kwa haraka haraka ukiangalia msimamo wa wafungaji, watu wanaongoza kufunga mabao pale mbele, katika msimamo wa ligi kuu ya England pale juu kuna Pierre-Emerick Aubameyang pamoja na Eden Hazard, wote wana mabao 7, lakini wakina Lacazette hawako mbali. Na Arsenal wanafunga mabao kutoka katika kila eneo la uwanja, walinzi, viungo, washambuliaji. Liverpool vile vile wako namna hiyo hiyo. Salah, Mane, Firmino wanaweza kufanya lolote muda wote. Virgil van Dijk yuko vizuri katika safu ya ulinzi, Virgil van Dijk yuko vizuri. Hii ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa, kama utasema nizungumze tathmini yangu fupi, nitakwambia ni mtihani kwa Unai Emery kuonyesha kwamba yeye vile vile ni mtu ambaye anaweza akapeleka Arsenal mbali zaidi baada ya Arsene Wenger kufeli, kwa sababu Arsene Wenger rekodi yake ilikuwa mbovu dhidi ya timu kubwa katika miaka yake 6 5 ya mwisho. Unai Emery anahitajika kufanya mapinduzi makubwa kutokea pale ambako Arsene Wenger alikuwa anashindwa katika big games kama hizi. Ameshadhihirisha kwamba ana ubabe fulani dhidi ya timu ndogo, home or away, Arsenal anajiona yuko salama, lakini dhidi ya big teams ndio mtihani mkubwa ambao Unai Emery anao katika pambano la Jumamosi jioni. Ni mpaka hapo dakika 90 zitakapokamilika, mimi ningependa niwe hapa tena kuzungumzia nini kilichotokea na kuzungumzia mechi nyingine. Nafikiri tukutane mpaka wakati huo. All the best Arsenal, all the best Liverpool kutoka pale Emirates. Mambo mengine utayapata katika magazeti yetu ya Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Mpaka sasa, kwa heri.